Majina ya Bobby Zamora, mkazi hapa Kanduyi, na kulingana na vile demolition inaendelea, it's very painful. Ukiangalia vile kunaenda, first hao mama wenye wako stadium wamekuwa hapa katika uwanja hii ya Kanduyi penye wanataka kuweka stage, wakabomolewa, wakaambiwa waende wapi? Stadium. Stadium wamekuja wamebomolewa, wanaambiwa waondoke. Can you imagine hao watu wote biashara zenye wanaendelea kile kitu inaendelea hapo, wataenda wapi? Hatujakataa stadium ilikuwa lazima itengenezwe, but sasa tunajiuliza hii watu wataenda wapi? County government imekataa hata kutenga tu pesa inunulie watu kiwanja. Wanatuagiza kila wakati, oh, tutanunua uwanja, tutanunua uwanja. Hii uwanja inanunuliwa mpaka wakati gani? Alafu utaona mtu akishabomoa akishakuja baada ya tukikaribia election, mtu anatoka kwa ofisi huko anakuja kuanza kusema tuko pamoja. Hii vitu inatumiza. Kama wananchi, watu wako wanaumia. You can imagine hii population ya hii watu yote wako wanabomolewa, wanaenda wapi? Wata survive aje? Watu wako na loans, wanalipa loans hapo, wanasomesha watoto hapa, alafu you just woke up one day na kukwambia watu waondoke waende simply because wanataka kuweka stadium. Hatujakataa stadium lazima iwekwe, but what's the alternative? Eh? Senator wetu amenyamaza, ako msituni. Governor ndio huyu, hata haizi onekana. The moment sasa vile watamaliza hivi vitu, wakishatulia wanakuja na kuambia tuko pamoja, tuko pamoja aje? We are earning and people down here are suffering. Alafu natuambia tuko pamoja. We are not pamoja at all. Tunaumia. Hao mama wanaumia, wanaenda wapi? Hata mimi sina kibanda hapa, but it's very painful. You can imagine hii population yote inaenda wapi? Sasa kitu naambia tu polisi wa Kanduyi tafadhali, na polisi wa Bungoma town. You should just beef up your security kwa sababu hii wakora wanaenda kwa wengi. Watu wengi wanategemea hizi vibanda. Kuna watu wameacha ukora wanatumia hizi vibanda. Wamekuwa wamefungua biashara zao hapo. Sasa mtu hana vile atalipa nyumba, hana vile atalisha watoto, hana vile atapeleka watoto shule. What next? Unajua mwanadamu lazima survive.